Sheikh Fadi, vipi tunashangaana hivyo ndugu yangu?
Wewe ndo Musa?
Fadi, wewe unamwona nani kasimama hapa?
Kwa mavazi hayo uliovaa ndo wewe Musa?
Sasa unamwona nani kasimama hapa? Fadi.
Wanasemaje?
Ehe.
Ukishangaa ya Musa utaonana na Firauni.
Kwa hiyo mimi Firauni.
Hivi kwa vazi hilo ulovaa unakwenda sokoni, kwa vazi hilo ulovaa unakwenda baa, kwa vazi hilo ulovaa unakwenda labda gesti.
Yaani Fahadi, katika siku ambazo unataka kunikosea ni siku ya leo. Kwa hiyo mimi hapa mavazi hayo yote mimi naenda basi ndio. Hizi kanzu, tasbihi, hivi anayekuwa hivi anaenda wapi?
Yaani sipati jibu. Naomba jibu la ufasaha kabisa kutoka kwako.
Haya, okay, nakupa majibu yako. Naenda msikitini. Wewe unasemaje?
Unaenda?
Nini tunakwambia naenda msikitini?
Hey, hey! Toba Mungu we. Wewe unakwenda msikitini? Wewe!
Sasa Fadi, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wanaenda msikitini wakina nani na mimi ni nani?
Wewe ukiingia msikitini lazima msikiti ubomoke. Kama hujabomoka hivi hivi msikiti utaungua. Na kwa taarifa yako, nakupa taarifa. Wewe watu wanaingia peponi na wewe nakuona peponi, mimi naandamana. Wewe
Huyu anaumwa eh? Fadi.
Vipi ndugu yangu? Kwema?
Hapana. Maajabu.
Maajabu gani uliona wewe?
Eti Musa kavaa kanzu, Musa kavaa kofia, Musa ana tasbihi, halafu anakwenda kuswali.
Sasa wewe unamstaajabia mtu anaenda kuswali?
Musa ambaye tunamtambua mimi na wewe ni mlevi. Musa tunamtambua ni mzinifu. Musa tunamtambua mpenda wa mizigo. Hivyo Musa huyu kweli akaswali? Hey!
Sasa ndugu yangu, ukumbuke katika hii dunia hii kuna watu wakuu wangapi? Wanne. Dunia nzima unavyoiona, kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake mbaya, kuna mwingine mwanzo wake mpaka mwisho wake mzuri, lakini kuna mwingine mwanzo wake mbaya mwisho wake mzuri, mwingine mwanzo wake mzuri mwisho wake mbaya. Musa ni miongoni mwa wale watu ambao mwanzo wake mbaya mwisho wake mzuri. Sasa ndugu yangu, usistaajabu kumuona Musa kwenda msikitini kuswali. Lile ni jambo la faraja, inatakiwa wewe muombe dua Mwenyezi Mungu amjalie, sio kumcheka ndugu yangu.
Kwa hiyo hata ikiwa mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani?
Hapana, Musa kaamua sasa kubadilika na akasoma maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu haibadilishi hali za watu mpaka wenyewe watake kubadilika. Musa kaamua kubadilika na ndio maana kaamua kumrejea Mola wake. Inachotakiwa mimi na wewe tumuombe dua ili adumu katika ibada, na wewe na mimi tudumu katika ibada, na walikopo nje vile vile wadumu katika ibada. Hiki ndio kinachotakiwa ndugu yangu, sio kumcheka, sio kumsanifu, sio kumkebehi. Haifai ndugu yangu kama hivyo. Ndugu yangu Fadi, haifai ndugu yangu.
Haya.
Basi inshallah mimi naelekea zangu msikitini.
Haya, inshallah.
Pole sana bwana.
Haya, asante.
Inshallah.